Nadhani mnanijadili. Na we mama, mimi nilikwambiaga wewe ni mchawi wa maendeleo yangu. Hasa kwa hilo umeshindwa. Na waharibia kikao chenu.
Mwenyekiti, shikamoo.
Marahaba. Kabla kusema kilichonileta, najua unafahamu kilichonileta. Nisikilize we mama. Mwambie mwanao nyumbani kwangu sio sehemu ya kuchezea. Na watoto naoleta utakuja kumgharimu. Hafu pia hata wewe utakuja kuniona mimi mbaya kwenye kijiji hiki.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa. Lakini hata mimi naumia sana. Na jana nimekuja nyumbani kwako kwa sababu ya mtoto wangu. Naomba unisaidie. Na kama unavyojua, baba mimi, mama mimi. Mimi sipendi anachokifanya sana mwanangu. Sipendi kabisa. Na anayemharibu ni huyo Kimonyile.
Kimonyile? Ina maana Kimonyile anajiona mwamba sana. Basi nitajua cha kumfanya.
Karibu mwenyekiti. Mtoto. Jamii sio itaniangalia.
Kimonyile, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Hii vita ulioanzisha unaiweza? Babu yako amefariki akiwa ananiogopa mimi. Baada ya mimi kutoka kwenye kijiji hiki kidogo, wewe umebaki na kitawala. Sasa basi, nikifika nyumbani binti yangu ameshafika.
Mwenyekiti, yule alokuwa akikuogopa ni babu yangu, ila mimi ni Kimonyile. Sinaga nizamu ya uoga hata siku moja. Na mimi siwezi kumwachia binti yako pasipo wewe kunipatia kitabu. Kile kitabu ni hazina yetu sisi. Najua unajua babu yangu amekufa akiwa na kingoja kile kitabu. Hivyo mlisi wa kile kitabu ni mimi. Haiwezekani kitabu kimeingia kwenye hiki kijiji hafu kimepotea pasipo kujua kimeenda wapi. Mimi na mashaka na wewe. Wewe ndio utakuwa umekichukua kitabu. Hivyo basi siwezi kumwachia binti yako pasipo wewe kunipatia kitabu, na sikuogopi.
Unataka ujue ni vipi nikabidhiwe kijiji? Sasa naondoka, nimkute binti yangu hajafika.
Mimi siogopi chura. Mimi siogopi chura wala mende. Ukija hapa na kanyaga tu. Wewe vipi wewe?
Stella. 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 Stella.
Nimeamua nijilete mwenyewe hapa nyumbani kwako ili ukumbushe ile swala langu. Nakupenda Stella, na kila nachokifanya hakiendi kabisa, moyoni unanijia wewe tu. Kila nikitaka kwenda sehemu na kuona ni wewe tu. Siwezi kuishi bila wewe. Nipo tayari hata kuuza mashamba ili nipate hela ya kutolea mahari nyumbani kwenu. Lakini nashangaa wewe unielewi. Naomba unielewe basi Stella.
Hivi kwa nini hutaki kuamini watu wanachokizungumza?
Hizo imani za kishirikina mimi sinaga. Siamini kama wewe mtoto mzuri, mwanamke mzuri kama wewe unaweza ukawa mchawi. Au watu wanakuzushia tu.
Sasa naomba uamini kwamba mimi ni mchawi wala sio mwanamke wa kunioa. Nahisi umenielewa mpaka hapo.
Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba wewe ni mchawi. Kama basi ni njia uliyoamua nikatae kwa kuniongopea kwamba wewe ni mchawi, hiyo njia imefeli. Wewe sio mchawi Stella. Na imani za kishirikina mimi sina. Nakupenda. Mimi ndo Antonio Rutanga. Imani za kishirikina sina. Nakupenda Stella. Nikubalie, usinikatae kwa njia hiyo.
Ondoka.
Nakupenda Stella.
Nimekwambia ondoka.
Stella, niamini basi.
Ondoka.
Stella.
Hivi ni kitu gani kinampa ujasiri bwana mdogo kunijibu vile anavyotaka yeye? Ni kitu gani kinampa ujeuri? Nimesikia anazungumzia swala la kitabu, na hiki kitabu kina historia kubwa sana kwenye kijiji chetu. Wazee wengi wamekuwa kikitafuta kitabu hiki na kufanikiwa kukipata. Na kama kimeingia kwenye kijiji chetu, anayepaswa kukimiliki kitabu hiki ni mimi, sio mtu mwingine. Na huu bwana mdogo ni mtoto mdogo sana kwenye kijiji hiki. Mimi nimepambana mapambano mengi sana, kuanzia babu zake, babu yake, baba yake. Yeye ni mtoto mdogo sana, hawezi kunisumbua mimi. Kwanza ngoja nimuoneshe mfano kwamba mimi ndo mwenyekiti wa kijiji hiki.
Huyu mwenyekiti anajikuta mjanja, anataka kuvunja makubaliano. Nimeshamwambia anipatie kitabu ili amchukue binti yake, lakini analeta janja janja. Hapa kwa Kimonyere ukikamatwa uondoki bila ruhusa yake. Yaani alipolala yeye ndipo nilipoamkia mimi. Sasa mwache, sasa jifanya mjanja. Hapa binti yake hatoki. Na akiendelea na ujinga, nikienda ndani naenda kumdambua. Mshenzi kweli huyo.
Za saizi Manolate.
Salama, karibu.
Asante. Hebu ulinionea adimu hapo.
Makubwa. Huyu adimu leo akupotea mpaka anatafutwa. Maana anaonekana anajulikana hapa kijijini kote ni gumzo. Wenzake anaruka usiku, yeye anaruka mchana. Aiweje leo mkamtafute mtu mzima yule?
Manulati, usiseme hivyo ndugu yangu. Mimi sio kwamba napenda, ni mwenye naumia. Yaani naumia na vitendo anavyofanya mtoto wangu. Alafu kumbuka wewe ni mzazi eti.
Sawa, ni mzazi, kwani mengine anamsingizia mwanao? Na hivi ulikubali vipi wewe mamako akamlisisha mtoto bado mdogo vile? Kwani msingeacha wakafa tu na uchawi wake tupumzike hapa kijijini?
Yamekuwa hayo shoga yangu. Haya sawa. Kwa hiyo.
Tumehangaika na bibi, leo tunahangaika na mjukuu. Jamani, mngetupumzisha basi. Nurati mwanangu, mbona umekuja kujitenga huku peke yako? Nini shida?
Baba amenifokea sana na alikuwa anataka kunipiga.
Pole mwanangu.
Lakini mama, kwa nini usinipeleke kwa baba yangu?
Usijali mwanangu, mimi mama yako nipo. Sawa? Na baba hatakufokea tena.
Basi mama, turudi kwenye nyumba yetu.
Nurati, nimekuambia baba hatakufokea tena, sawa? Usifikirie hivyo. Umenielewa?
Sawa.